Kwanza nimefurahi sana ndio maana nimeanza kumpongeza kamanda wa polisi mkoa wa Ilala. Nimefurahishwa sana na juhudi binafsi ambazo amezifanya. Tuko na magari mengi ambayo sasa hivi yameharibika, na kwa sasa bajeti ambayo inatolewa kwa mambo ya ndani, lakini jeshi la polisi inakuwa ni ndogo, haitoshelezi kuyafanya yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo njia pekee ambayo inatusaidia ni ushirikishwaji wa umma kupitia kamisheni ya ushirikishaji wa wananchi katika masuala ya ulinzi na usalama. Na niseme tu kwamba kamanda alichokifanya, amefanya kitendo ambacho kwa kweli kinapaswa kuiga mfano na makamanda wengine. Ni rahisi tu mtu kusema kwamba nitengenezee gari yangu binafsi. Tunasahau kujenga uwezo wa ofisi. Leo kilichofanyika hapa ni capacity building ya kutengeneza uwezo wa jeshi la polisi kwa kupata vitendea kazi ambavyo vitatusaidia kutimiza majukumu yetu inavyostahili. Ndio maana nimempongeza mdau. Lakini waambie makamanda wengine, kwa maana ya kamanda wa Temeke na kamanda wa Kinondoni, waige mfano huu. Watoke ofisini, waende kwa wadau, lakini wadau tunaowataka ni wadau ambao wana rekodi zisizo za uhalifu, walipa kodi wazuri, lakini wasio na kashfa. Ndio tunawaita wadau wa kushirikiana nao. Lakini waendelee kusaidia hata kwa ngazi ya makao makuu. Dar es Salaam ndio kuna wawekezaji wengi. Waendelee kumsaidia Afande Inspector Jenerali wa Polisi ambaye kwa kweli ana watu walio tayari kufanya kazi, lakini kinachokosekana ni vitendea kazi. Kwa hiyo tukiwezeshwa namna hii, tunasimama na tunahakikishia Watanzania kwamba gari hii itasaidia sana katika masuala ya operesheni mbalimbali, lakini kwenye doria hiyo misako tutaendeleza kwa nguvu zote, lakini mwisho ni kuwatumikia Watanzania wanaoishi Dar es Salaam ili waendelee kuwa salama. Milioni 14,500,000. Sasa milioni 14,500,000 ambazo kimsingi zimetoka mfukoni kwake mwekezaji ni sio hela ndogo, ni hela kubwa ambayo angeweza kuipeleka kwenye familia, angeweza kufanyia jambo lolote, lakini kwa mapenzi yake kwa jeshi la polisi ameitoa kuirekebisha hii gari. Na nimeona mashine inavyokohoa, nimeendesha hapa, nimeona mashine iko vizuri kabisa. Ni gari ambayo itafanya kazi nyingi za kupunguza vitendo vya kihalifu, lakini kushughulika na wahalifu, kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo naendelea kumshukuru, lakini naomba wengine waige mfano.
Na wito wako labda kwa wananchi na wafanyabiashara wengine juu ya kutunza usalama katika kanda hii ya Dar es Salaam.
Kwa upande wa wananchi, siku zote nasema kwamba ulinzi na usalama wa nchi hii ni jukumu la kila Mtanzania. Na hayo sio maneno yangu tu, lakini ukisoma ibara ya 27 na 28 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 iko bayana, inaeleza kwamba kila Mtanzania ana jukumu la kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama. Wapo ambao wanatoka wenyewe kwenda kulinda, Lakini wapo ambao wanachangia wengine wakalinde. Alichokifanya ndugu yetu hapa ni kuwezesha jeshi la polisi kwa kutoa kila alichokuwa nacho, kutujengea uwezo ili tukafanye kazi. Kwa hiyo naendelea kusema tushirikiane kwa pamoja. Tunaheshimu sana taarifa ambazo tunaletewa za uhalifu na uhalifu. Naendelea kutoa wito kwa Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Sisi kwetu taarifa ni mtaji. Tukipata taarifa kwa wakati, tunashughulika nao kwa wakati pia. Na ndio maana mnaona Dar es Salaam inaendelea kuwa salama, ni kwa sababu wananchi wanatupa support, wanatuchangia walichoweza kuchanga kama hivi, lakini pia wanachangia kwa kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Dar es Salaam tunasema haikaliki kwa mtu ambaye ni mhalifu. So wananchi wametuelewa, wametuamini na wanaendelea kutupa ushirikiano wa kutoa taarifa ambazo tunazichakata na kufanyia kazi, na mwisho ni ushwari huu ambao mnauona.
Mheshimiwa RPC wa Ilala ndio ni chanzo kubwa ambayo ya kusema kwamba nimeitumikia jeshi kwa lolote ndogo, kwa msaada wote ndogo ambao uliokuwa na Mheshimiwa Mzee Mambosasa pia kwa lolote nililosaidia katika jeshi. Naomba kwamba kama kuna chochote kingine zaidi ya hapo katika kutumikia jeshi, hata ni kidogo, nitajitokeza kujisaidia. Asante sana.
Ni wafanyabiashara wachache sana wamekuwa wakijitokeza kulisaidia jeshi la polisi, labda pengine unatoa wito gani wewe?
Wito ni kwamba kwa sababu jeshi hili lote ni letu sisi la taifa, tukijitokeza sisi ni sawa sana kusema kwa ajili ni usalama wetu sisi ambao wanashughulika usiku na mchana kwa ajili yetu sisi. Kwa tukijitokeza hata kwa mchango ambao mdogo unatusaidia sisi wenyewe kwa msaada mkubwa sana.